Anza.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Simon Gilbert Mwaluko, natoka parishi ya Mayamaya, dinari ya Mayamaya. Jioni ya leo na siku hii kwa ujumla, napenda tujifunze maneno ya Mungu ambayo yanapatikana katika kitabu kile cha Mwanzo cha Musa kinachoitwa Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 8 mpaka wa 9.
Productions.
Na mkazo wangu nitaenda kuzungumza ule mstari wa 9 ambako maneno ya Mungu yanasema, Bwana Mungu akamuita Adamu akamuuliza, uko wapi? Kusudi la Mungu aliwatembelea kila wakati ikifika jua kupunga nyakati za jioni na hasa majira ya saa 9, alipenda kutembea katika bustani na kwenda kuwaona. Lakini siku moja alipofika hakuwaona, akawaita, Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu akasema, ni mimi huku nimejificha. Mungu akasema, kwa nini? Akasema, maana naona niko uchi. Bwana Mungu akamuuliza, ni nani aliyekwambia uko uchi? Akasema, mimi nimejificha. Naye akasema, ni kwa nini? Au umekula yale matunda? Akasema, hakika ni huyu mwanamke uliyenipa ndiye amenipa hayo matunda. Sasa leo tunataka tujifunze kwa ajili ya neno hili kwamba kwa nini Mungu anauliza uko wapi? Yawezekana katika huduma ulionayo nawe pia umejificha. Yawezekana katika Ukristo uliopewa umejificha. Pale ulipoambiwa njoo, umekubali kumfuata Kristo, ulipopokea ishara ya msalaba kwamba nimekubali kupokea ubatizo. Lakini pia wengine tumepita katika kipaimara, tumejifunza mambo ya kipaimara, tukasema tumemkataa shetani, lakini bado tena tumerudi kuwatumikia hao miungu, tumerudi kutumika kama maandiko yasemavyo, tumetumikia miungu ya baba zetu. Hivyo basi Mungu anakuuliza umejificha wapi? Na wengine hatujajificha tu kwa sababu ya miungu, lakini wengine tayari wamekwenda kujificha katikati ya uovu ambao wamekuwa wazinzi, wengine wamekuwa walevi, wengine wamekuwa watukanaji, wengine wamekuwa wagomvi. Hivyo Mungu basi anakuuliza kwamba umejificha wapi? Siku ya leo natamani sasa ujijue kwamba umejificha wapi, halafu urudi na kutubu kwa Mungu kwamba hakika Mungu nimetambua wapi nilipojificha. Na kama umejificha kwenye ulevi, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu nimekosa, maana nimejificha kwenye ulevi. Na kama umejificha katika masengenyo, urudi useme mimi nimejificha katika masengenyo. Kwa hiyo hivyo leo ninatamani Mungu niponye, maana wengine wanajificha katika mambo mbalimbali. Zaidi ya yote nataka niseme hata uongo ni dhambi, maana huko nako ni maficho. Ukishakuwa muongo basi Mungu anakuona na kusema kwamba huyu amejificha kwa sababu hauonekani matendo yako yazae matunda mema, kwa hiyo umejificha. Ndio maana anatuuliza leo kwamba umejificha wapi? Siku ile alikuwa anamuuliza Adamu, lakini leo ninakuuliza na mimi kama Mkristo. Ninakuuliza mtu wa Mungu. Ninakuuliza kwa sababu umeumbwa na Mungu, na Mungu amesema nimemuumba mwanadamu kwa sura ya kufanana na mimi. Je, kama umefanana na Mungu, kwa nini umejificha kwenye maovu? Na Mungu wetu ni mtakatifu, imekuwaje wewe umejificha huko? Hivyo ninatamani sana kwamba siku hii hebu tuone kwamba mpaka ifike jioni uwe umekubali kusema kwamba niko tayari kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu anakuuliza. Mungu ameona mahali ulipojificha. Kwa hiyo ninatamani turudi kumtumikia Mungu katika roho na kweli, maana ametuita tutumike katika huduma mbalimbali. Yawezekana wewe unajiona tu kwamba ni Mkristo wa kawaida, lakini kumbe Mungu ameandaa kitu ndani mwako ambacho pengine amekuona kwamba baadaye utakuwa muumini mzuri, ambaye utakuwa mtumishi mzuri wa kuombea hata wagonjwa na kufanya miujiza mbalimbali. Hivyo basi nikusihi mtu wa Mungu kupitia neno hili, basi urudi utambue kwamba ni wapi. Na hata katika kitabu kingine cha Injili anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, basi ukatubu. Maana anajua katika kutembea kwetu tunajikwaa, na sio kutembea tunajikwaa katika miguu, bali tunajikwaa katika maneno. Maana ndimi zetu, Paulo anasema katika ndimi zetu zinafanana na moto. Moto ulivyo mdogo unaweza kuunguza msitu mkubwa. Kadhalika na ndimi zetu ni ndogo, lakini zinaweza kuunguza mwili mzima ukapotea katika dhambi. Ndiyo maana anasema hizo dhambi zinatufanya sisi tupotee, kwa sababu tunatumia ndimi zetu kunena maneno mabaya, kunena uongo mbele za watu na mbele za Mungu. Hivyo basi hatustahili kuitwa watu wa Mungu, lakini kwa neema ya Mungu basi ndiyo maana leo ninawasihi mpate kupokea kwamba huyo Mungu anasema na sisi kwamba turudi sasa, tukumbuke wapi tumepotea, na sasa turudi tuonekane kwa Mungu kwamba tuko mahali pawazi ili atuone. Nitamani kusema kwamba sasa maneno haya yatutie nguvu.
Lakini yakufanye mtu wa Mungu karudi na kumtazama Mungu kwamba ndiye anastahili. Kama alivyosema, mimi msiwe na miungu mingine, katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo tumwabudu Mungu wa pekee. Na baada ya kusema hayo, niombe nikualike kuja mbele za Mungu ili tuweze kuombeana. Na zaidi ya yote niseme, mlio wagonjwa, wenye shida mbalimbali, niwakaribishe basi tuombe pamoja nanyi. Wakati mnajiandaa kusogea, napenda kusema hivi. Ili uweze kunipata kwa haraka, unaweza kuandika namba zangu za simu. Unaandika 06 29 10 79 09. Hapo unanipata mahali pote na muda wote, masaa 24, simu yangu haiwezi kuzima. Lakini basi najua tayari mmefika, basi tuombe. Kama uko tayari, weka mkono wako kichwani, na kama una shida basi unaweza kukamata tumbo ili tuweze kwenda kuomba pamoja nao. Funika macho yako na tuombe. Baba, katika jina lako mwana wa Mungu uliye hai, wewe Yesu Kristo uliyekufa kwa ajili yetu na ukaleta misamaha na kutuondolea katika dhambi, tuondolee hayo madhaifu sasa kwenye miili yetu. Walioko hapa mbele zako najua ni wagonjwa, ni wadhaifu, ukawaponye. Walio na mapepo, walio na majini, wakafunguliwe tangu saa hii katika jina lako Yesu. Ninaamuru magonjwa, madhaifu, mapepo, majini, toka mkawache watu hao huru. Tangu sasa naamuru kwamba mkawache huru. Na naamini Mungu, kama mwana wako Yesu alisema, yeye akishuka kwa mwanadamu akazama ndani ya moyo wake atawafanya kuwa huru. Nami naamini leo watu hao wamefunguliwa, wamekuwa huru. Na huo huru wakawe huru kweli, wasiwe tena mateka. Katika jina lako Yesu, magonjwa ya vichwa, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya mapepo, magonjwa mengi ambayo yametajwa katika Biblia, mengine yasiyokuwa na tiba, lakini kwako Mungu yote yanatibika. Hivyo ndiyo maana ninasema kwa jina lako Yesu, jina lipitalo majina, likawafunike, likawatie nguvu, ili wapate kusimama na kupona, waliopooza wapate kupona katika jina lako Yesu Kristo. Ninaachilia damu yako ya thamani ikawaponye, nami nafanya spiriti ya damu yako Yesu ikatiririka kutoka tosi zao hadi nyayo za miguu yao. Na paka spiriti ya damu yako Yesu ili watu hao wakapote uzima. Kupitia spiriti hiyo miili yao ikapoe ili wakawe waponywa. Katika jina lako Yesu ninaomba na kuamini kwamba watu hao wamepokea uzima. Amen.